Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, jameni, kuweni na heshima kidogo, wachaneni na masufuria kwa kichwa. Hata muweke sufuria kichwa siku ngapi, hata muandamane siku ngapi, gharama ya maisha haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Gharama itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tunajua hapa Nakuru bado hamuna maji ya kutosha. Sawa sawa. Mnajua ile kisirani tulikuwa tumeletewa kwa sababu ya damu yetu ya Itare hapa, ambayo italeta maji hapa Njoro, italeta maji Molo, itatuletea maji Nakuru, itatuletea maji Rongai. Hiyo program ilikwama kwa sababu ya ujinga. Nyinyi mnanielewa? Lakini sasa ujinga tumetoa. Nilikuwa na rais wa kutoka pule Italia ambao ndio walikuwa wametupatia pesa ya kufanya hiyo damu. Sasa mambo nimerekebisha, mambo iko sawa sawa. Hiyo damu tutakuja tuikamilishe na mupate maji. Nyinyi mnanielewa? Munipatie tu nafasi kidogo hapa ndio tuweze kukamilisha hiyo mradi, kwa sababu ni muhimu kwa maji ya watu wa Nakuru.